Amani inakuhusu wewe, maendeleo ya jamii inakuhusu wewe, kujenga amani inakuhusu wewe. Simama, simama, kesho ya taifa lako.
Simama we, simama we,
Simama, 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 kesho ya taifa lako.
simama we, simama we.
Simama.
Na mpendwa mtazamaji wangu, mimi ni NEEMA MBAFUMOJA Nili. Na kusalimu kwanza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama niko mbele yako ni kwa ajili ya kuonyesha kazi mbili tu ambazo tuko nazo hapa kwenye mlima wa 55ème CEBCE Vungi Butembo. Ya kwanza ni hii kazi ambayo imefanyika. Hii ni kazi ambayo imefanyika. Mungu ni mwema sana, amejitukuza ndani ya watu wake au watumishi wake kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, na ujenzi bado unaendelea. Karibu tazama mwenyewe venye ambavyo palivyopendeza.
Tujenge taifa letu kwa mfano wa Nehemia. Aha. Aliposikia kwamba mji wake umebomolewa, Yerusalema umebomolewa, akasimama akahimiza watu ili Yerusalema ijengwe upya.
Wengine wanafikiri kwamba mimi niko nje ya nchi, niko hapa hapa Butembo mlimani, 55ème CEBCE Vungi. Karibu tazama mwenyewe, karibu. Hizo ni kazi ambazo zimefanyika. Ya pili ni kazi ambayo bado inahitaji. Karibu tazama mwenyewe. Wow. Moja ya kazi ambazo zimefanyika, na kwa kweli tena mpendwa, nimekuambia kwamba kazi ya pili ni kazi ambayo inahitaji mchango wako. Kazi hiyo inahitaji mchango wako, mchango wangu, mchango wake, michango yetu wote. Kazi ya Mungu inahitaji. Baba, kwa kweli wewe wakati umeona kazi ambayo watumishi wa Mungu wamefanya, wewe unajisikiaje na una kitu gani ambacho ungetaka kuambia wapendwa? Maana kuna kazi ya pili bado ambayo inahitaji. Kwa kazi hii unasema nini na hiyo ya pili unasema nini?
Hakika kwangu binafsi nimeendelea kusema kwamba nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo nimeendelea kuyatenda kupitia Wakristo wa kanisa hili, zaidi sana kwa mambo makubwa makubwa ambayo wanaendelea kuyatenda ndani ya kanisa, na hii inaonyesha nguvu ama tena namna gani Wakristo wamekuwa na neno la Mungu mioyoni mwao na kujua namna gani kutumikia Mungu kupitia mapato ambaye Mwenyezi Mungu amewabariki nayo. Na tunafikia kiwango cha pili cha kumalizia kuboresha hekalu hili, na ninaamini ya kwamba hakika kazi hii itapitika vizuri sana.
Haya, asante, tunashukuru pia, tunashukuru sana, yaani tumefurahi sana tena sana. Basi Baba Mungu akubariki zaidi.
Mimi mwenyewe namshukuru sana kwa kufanya ujasiri huu.
Asante sana, tunashukuru kabisa. Yaani kanisa limependeza, utafikiri watu wako nje ya nchi. Bado ni pale nilivyokuambia, ni hapa tuliko ni kunako mlima wa 55ème CEBCE Vungi DRC Butembo. Nilivyokuambia hii ni kazi ya pili ambayo inahitaji. Mara ya kwanza ni kazi ambayo nilikwambia kwamba imefanyika, na kama imefanyika, kumbuka kuna watu wamefanya, Mungu amejitukuza kupitia watu mbalimbali. Na hii ya pili ni kazi ambayo bado inahitaji. Kwa hiyo naomba sasa, angalia mahali ambako tuliko.
Maendeleo ya jamii inakuhusu wewe, kujenga amani inakuhusu wewe, maendeleo ya jamii inakuhusu wewe, kujenga amani inakuhusu wewe. Simama, simama, kesho ya taifa lako.
Simama we, simama we,
Simama,
simama.
Mchango wako unahitajika. Tazama mwenyewe hata viti vilivyo. Nahitaji mchango wako. Kazi ya Bwana inahitaji mchango wako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, venye ambavyo umetazama pamependeza, ina maana kuna watu ambao wamefanya kazi hii, Mungu amejitukuza ndani yao. Kwa kweli sio kwamba wana uwezo, sio kwamba tuna uwezo, lakini Mungu amejitukuza Fikisha mahali ambako umetazama, umepaona palivyopendeza. Kwa hiyo wewe kama wewe, wakati umetazama hivyo unafikiria nini? Bado ujenzi unaendelea, sio kwamba tumemaliza, hapana. Ujenzi unaendelea na kuna kazi ya pili ambayo inahitaji. Wewe unafikiria nini?